Ukienda uingize dem box, mlete mrecruit kwa hiyo group, hiyo bado ni do.
Ukisema kuingia, what do you mean?
Kujoin kwa hiyo group. Ni group iko kuna link unaingia ama unakuwa recruited.
What else do you guys do kwa hizo magroup?
Kwa hizo magroups ni venye nimekwambia wasee wana act.
Hi guys, I know most of you hate me right now, but I'm back with apologies. I'm so sorry for what I did. But apart from that, I'm here with Martha na mi na Indra tulikuwa tumeamua tumreach out tujue kwa nini ameamua kudate wasichana, tujue what is the reason behind, ilianza when, na kama anaweza saidika, at least tusaidie in one way or the other atoke from that type of person to being straight. So that is what me and Hindra decided to do. Tuliamua let us reach out to Martha tuelewe mbona anapenda wasichana na ilianza when, na kama anaweza taka kuchange, Indra atakuwa there for her, na I can also connect her with other places zenye atasaidika. Na first of all, thank you so much for coming.
Yeah. Thank you.
Martha,
Yeah.
umekubali kuchange. First of all, mbona umekubali?
Nimekubali kuchange juu hiyo stuff ya hizo lele ni kama hazifai.
You've been a lesbian for how long?
Nilikwambia last. Sasa hii tena nakwambia.
Mbona sahii ndo umeamua kuona hazifai?
Hazifai juu vitu zenye zinatendeka huko, vitu tulikuwa tunafanya ni vitu hazi make sense. Hata wewe ukiingia ungekubali. Mnaingia huko, unafanya vitu zingine.
Ukisema kuingia, what do you mean?
Kujoin kwa hiyo group. Ni group iko kuna link unaingia ama unakuwa recruited. Ukishaingia huko ndani, so mnapewa, kuna agreement, unaweza sign contract ama nini, ufanye hizo vitu. So ukifanyanga hizo vitu, like unatumwa place, unaenda unatafuta madenge. Hata ile first time ile time yenye nilimeet na Hindra, si ati yeye ndo alikuwa wa kwanza kwangu, hapana. Nimemeet wasee wengi, nikawaingiza box, wengine wakaingia, lakini Hindra ndo alikuwa wa kwanza kunikataa. So nimepeleka watu wengi. Huko ni kama ni contract, ni kama job, so unaingia huko. Ukifanya hizo vitu, unalipwa. Ukienda uingize dem box, mlete mrecruit kwa hiyo group, hiyo bado ni do. Ukiingia, akishaingia pia mnaenda nini lessons, kuna classes, hiyo bado mnalipwa.
Kuna classes. Hizi classes zinafunzwa nini?
Hizo classes mnaingia huko mnafunzwa how to act, hizo ma upone ulele na lele, gay na gay. Hiyo group si ati iko na madem peke yake, inakuwa na madem peke yake, hapana. Hizo groups hukuwa na pia machali. So pia unaweza funzwa how to use hizo ma vibrator nini, vitu kama hizo zote. So ni kitu unafunzwa venye unaenda hivi ulele nini, venye utaenda approach dem akubali akuje, zote. Ni kina nani unaweza approach, like okay, umeenda place umeapproach mtu, ni poa unaangalia mtu mwenye pia ako na do. Dem.
Oh, you don't just approach anyone.
Si hivyo. Dem pia ako na do. So unajua ama dem pia wanajuanga like lele ni mtu mwenye anaweza kaa na wewe akuwe faithful, si kama chali. So ukienda umapproach ni rahisi aingie. So mnaambiwanga hivi na hivi, tafuta dem anakaa hivyo. So yeah.
How much do you get paid for attending classes? Nimesikia ukiniambia wewe unalipwa
Naweza lipwa kitu kama 4 to 5K
kwa attend class moja.
moja. So Ukienda uattend hiyo class, si unaona umepata pesa poa. Na hiyo unajua ni contract. So ukiattend hiyo class upate hiyo do. Haya, umetumwa place, umeambiwa ama umeambiwa next week tunataka wasee fulani mlete. So unaenda unaongelesha demu, unamchinjia. Feedback yako ikikuwa poa kwa mkubwa, pesa poa unalipwa.
Oh, you have leaders.
Eh, tuko na wao.
So far how many people have you recruited?
Mimi hapo siwezi kwambia.
Ni wengi.
Lakini Hindra ndo alikuwa wa kwanza kunikataa. So singemforce. So nikaona kama Hindra amekataa it's okay. So singelenga, singe like mforce nimwambie Hindra si uingie box yangu. Hapana.
Mbona uliamua Hindra? Like ulilocate aje ukaamua wacha niende huyu msichana?
Sasa nilikuwa nimekwambia at first venye mlikuwa mnapiga na yeye content. Sasa niliona hakuna kitu between nyinyi wawili, nikaona nikiku approach nilete huyu dem anakaa anaweza ni fit, ataingia box na nitakuwa nimepata do fit hapa nikimpeleka huko.
Nani alikurecruit wewe?
Kurekrutiwa hiyo haikuangi eti ni mtu umefosiwa, hapana. Hiyo ni kitu tu uko willing. Juu ni dance, nilikuwa dance, ile yenye mnaenda kudance places different, mnapatana na watu, mna mingle, ah. Alafu nasikia msee anakuambia, manze usikii kuna job place fulani, unaweza fika. Ai, na wewe unasema ai, tena job manze, hiyo napoteza aje do, unamuuliza salary ni how much? Msee anakuambia pesa inalipwa hivi na hivi na hivi. So wewe huwezi kataa, unaingia job. So ukishaingia hiyo job, hivyo ndo inakuwa unapatana huko ni hivi na hivi, payment iko hivi. Unasema ah, hii job iko fine. Unafanya na wao.
Ushai date mwanaume?
Yeah, ni shy. Shy date.
Okay, nataka kuelewa wewe ukiingia kwa hii group, was it for money ama you wanted to be a lesbian?
For money, si ati nikuelele kabisa ile eti like, nataka mademu ati ni wa date. Hapana, aim yangu ilikuwa ni kuchukua mademu. Napeleka huko, napata hiyo do. Unajua pesa muhimu, huwezi kaa huku ati huku tu unadhani ati pesa inakuja ikikutafuta. Hapana, hiyo ilikuwa business. So ni kama, si uliona place yenye na stay, so huwezi niambia eti hiyo pesa ndio inalipa hiyo rent. Hapana, ni pesa ingine hiyo ya ulele.
We? So kumbe kuna a lot behind.
Eh, si ni kama tu venye mtu, si hata uko na job.
Nikuulize sahi, how do you feel? Like una feel mimi ni lesbian ama? Are you straight?
Mi ni dem.
Ni sawa we ni dem, but are you straight?
Okay, nilikuwa huko ndani lakini sahii nataka kutoka. Ndio maana nikakutafuta, wewe na Hindra mnisaidie nijitoe huko ndani, juu huko vitu haziko fine.
You want out?
Mi nilijoin group nikijua hii ni group iko fine. Yaani like ni group tu iko na job poa.
What else do you guys do kwa hizo magroup?
Kwa hizo magroups ni venye nimekwambia wasee wana act porno. Venye mnaonanga huku nje hizo for fans, watu wamejifunika mamask, huwezi ona msee. Sasa hao ndo watu wenye wanafanyanga hizo kazi. Yeah.
Maybe niulize main aim ya kufanya hizo stuff ama ya kuact maybe pornography na mpost inakuanga gani? To attract people ama for money? Like main aim ya sasa hiyo group si wewe.
Si unajua ni pesa, pesa si ati kuattract wasee. Obviously lazima uattract wasee lakini ni pesa. Lazima upate do. Pesa ndo ya kwanza. Hiyo ni ukishafanya hizo vitu unajua hapa ni pesa, unajengwa pesa. Kujengwa pesa.
Pesa maybe mnapewa zinatoka wapi?
Hapo sijui, si pesa inakuja tu kutoka kwa wakubwa. Eh, kama tu job zingine unalipwa job, pesa ikitoka place fulani, kwa bank, lakini sasa unalipwa ukitumiwa kwa simu.
Ni sawa. Mi naweza kusaidia. I'll connect you with a pastor mwenye atakuguide.
If you want yourself out. Mwenye atakuguide how to remove yourself ama how to separate yourself from your past.
Yeah. Yeah, niko willing. Juu hizo vitu manzee, mi nilijoin nikijua hapa naingia place iko poa. Ni kama umeitwa place job useme hii job iko poa, acha pia ujoin. Sa kujoin, nikafanya fanya lakini sahii hainibambi. Ndio maana nataka kujitoa. That's why niliwatafuta nyi wawili.
Ni sawa. Kitu nitafanya, by the way umesema sorry to the UK girl, nitamfikishia ripoti.
Umwambie sorry, I'm so sorry kumapproach hiyo day. Kama alinikasirikia umwambie pole. Sikuwa najua kama itafika hapo.
She's a good girl actually. Sidhani kama alikukasirikia because alishinda akiniuliza, "Faustin, please let us help that lady," because alikuwa anaangalia such beauty going into waste.
Oh.
Nikasema I'll try talking to you. Na juu umekuja umenielezea your part of story na you want yourself out, I'm also going to help you. Mimi sitasema ati we ni lesbian ni kujudge ama niseme like I cannot associate with you. Unaona? Because most of the people najua huwa wanafanya vitu because of one or two things zenye zimewafanya kufanya kitu fulani. So uko sure unataka kuchange?
Yeah, sure kabisa. Nataka kuchange. Juu mi ni dem, si ati mi niko na hiyo stuff ingine. Ah, ah, sina. So ndo maana nataka kuchange.
Haina shida. Me even I'm not going to record this long. Leo sitaki content. So wacha tu nimalizie hapa. Let me try connect with the pastor. Atakusaidia, atakuguide na I'm sure you're going to change and you're going to be straight. And hiyo ndo itakuwa furaha yangu mimi na the person mwenye hata ananirecord pale, because most of the time I don't pay, I even don't pay him, lakini nikimwambia kuja unirecord anakuja.
Okay.
And itakuwa furaha yangu pia maybe some of the people wenye wako pale waki change. That will be my joy.
Okay, sawa. Asante, nashukuru sana. Juu mi niko ready kuchange.
Haina shida. Thank you guys for watching. If you like this video, if you enjoyed watching, give this video a thumbs up, leave a comment. See you on my next video. Kama bado huja subscribe, hit that subscribe button. Bye.